Ni gunia. Ni yule ambaye atakuwa na mzigo ambao ni mwepesi, bahati kwake. Nasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mko hali gani? Natumai mko salama. Yesu amenilinda, amenitenda mema. Mimi nahisi nikiwa na ile furaha ya ajabu, ile furaha ya Yesu ya kwamba nimependwa na nimependwa na Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kupendwa na Mungu, ya kwamba mimi nafurahia lile jambo. Kwa maana kama sikupendwa kwa Mungu, kwa upendo wa Mungu singekuwa hapa. Na leo hii Mungu alinipatia neno, na kumbe sikujua hii neno litapatana na siku ambaye ni spesheli, ile siku ya Father's Day. Na nataka kuwatakia wale wazazi wote wa kiume Happy Father's Day. Happy Father's Day ni kumaanisha kwa wewe wote ambao umejaliwa, inawezekana ni mtoto wa kuzaa hasa, ama pengine umemlea, hata vile vile inawezekana sikulea pia, inawezekana pia umemzaa kiroho, yani wewe ndio umemwezesha ili akafika mahali fulani kiroho. Lakini wote nawatakia siku njema ambayo ni Happy Father's Day. Na tena kwa sababu mimi siwezi wazawadi wote, nyinyi ni wengi, lakini ningekuadvise leo father, wewe mzazi ambaye ni baba, hata wewe leo jitreat kidogo, ikiwezekana kama unaweza na mahali ununue ile chakula unapenda, hata wewe ujifurahishe, ni vizuri, na kinywaji kile kizuri. Sitasema tu kenye unapenda, inawezekana kenye unapenda si kizuri, lakini at least ile kitu kizuri basi itakuwa sawa. Lakini tuanze sote na kuambia happy, kushukuru Mungu baba yetu, maana ndiye baba yule mwema wa kwanza. Hawa wengine wanafuata, lakini kwanza kwanza tunafaa kushukuru baba yetu aliye mbinguni, maana hakika ni mwema. Leo hii wapendwa, nataka kujadili sana kuhusu jambo. Jambo gani? Lile jambo ambalo nataka kuongea. Je, unajua ni kwa Biblia ya kwamba unafaa kuwalipa wazazi? Ama nimewakanganya? Je, unajua ya kwamba unafaa kuwalipa wazazi? Do you know it is biblical that you need to pay your parents? Unafaa kulipa wazazi. Hapa ni mko na jukumu kubwa. Mko na jukumu kubwa ya kwamba inakupasa wewe unafaa, na nimetumia neno kulipa. Hausaidii baba yako, hausaidii mama yako, hauwasaidii hao. Huwa si kwamba they are the needy, si kwamba wale ni wale ambao wako na shida. Yaani ukihesabu wale watu wako na shida ulisaidia, unahesabu mpaka baba yako na mama yako. La hasha, hao si kuwasaidia, unawalipa. Hallelujah. You don't help your parents, but you pay them. Hallelujah. Natumai leo muona kana kwamba na wakanganya, lakini ukweli ni huo huo ya kwamba ukipatana na yule mtu aliye na umaskini alafu umpe kitu, itasemekana ulimsaidia. Lakini piga hesabu, ukichukua simu yako sasa utumie baba yako 10,000 kwa sababu ya mambo moja mbili tatu, unamsaidia? La, baba unafaa kumlipa. Haleluya. Biblia inatumia kulipa, na hapo ndipo nataka tuongelee leo, ili uone mahali umelala, kwa maana wengi wenyu mko na mahali mnafaa kulipa, hamlipi. Just imagine kama haulipi rent, si unaweza fukuzwa na landlord? Ama ukikosa kulipa gari, maybe ni taxi, umechukua Uber, ama vile vile ni matatu, ama pengine ni train, ama maybe hata ni ndege, basi wewe unaweza jipata pabaya kwa maana haulipi. Tutoke hapo. Kama haulipi ushuru, basi zitaonekana kwamba uko kinyume na sheria. Hapa ni mambo na kulipa, you need to pay. Nataka tuingie katika neno, lakini wakati tunaingia tunakupatia matayarisho ili tuelewe. Biblia iliona unafaa kuwalipa wazazi. Sometimes nyinyi mnakosea sana. Mnakosea wapi? Una concentrate na kuangalia watoto wako sana, unasahau ya kwamba hata mzazi wako uko na jukumu ya kumshughulikia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ni vizuri sana tukumbuke uko na jukumu ya kukumbuka mzazi. You have that role ya kumshikilia. Mungu alikuweka pale akiwa na kusudi na mpango ili upate kusimama na yule mzazi. Basi pale uko na jukumu inakupasa kufanya. Haukuzaliwa pale kibahati mbaya. Haukuzaliwa pale kibahati mzuri. Ulizaliwa pale kwa sababu Mungu alipanga. So ukiwa pale, wewe umewekwa pale ili siku moja uchukue jukumu. Serikali huanza, baba ndiye anasema. Siku husonga, mama anachukua uwezo. Wakati unafika, watoto ndio wanasema. Hata mzazi mwenyewe anakuwa si yeye sasa kusema, ni watoto waliye na mamlaka. Na ni Mungu aliumba hivyo. Aliumba maisha vile. Nyinyi mliosoma mlipenda kusoma story ilikuwa inaambia Simon Makonde venye alizaliwa siku ya Monday sijui nini na akaaga siku ya sijui siku ya saba. Bila kujua mwalimu akikuonesha alikuwa anakueleza life inaendanga ikichange. Mtu huanza kuwa mtoto na mwisho wake akizeeka hukaa kama mtoto pia. Mtoto anashughulikiwa lakini anafika anakuwa mtu mzima anajishughulikia. Lakini kumbe wakati anajishughulikia anafaa kushughulikia wengine. Basi uko na jukumu ya kusimama na wazazi. Wacha tusome Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 4. Tusikie vile Paulo anaambia Timotheo. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 4. Nitasoma. Lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, so hata wajukuu mkumbuke, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe. Wajifunze. Ukizaliwa kwa familia, wewe jifundishe kuchukua kazi yako, to take your role. Ukizaliwa kwa jamaa, wewe jifundishe kutoka hapo hapo, jifunze kuchukua ile kazi ama jukumu yako, kama wewe ni mtoto ama mjukuu. Hivyo ndivyo imeanza. Basi imesema mtu atakiwa ni mjane hafai kusumbua kanisa. Basi si eti kanisa timini kipiga hesabu nasumbuka wajane na nini na nini na wako na watoto. Paulo anaambia Timotheo, hawa wakumbuke wako na jukumu. Kama we ni mtoto uko na jukumu ya kubeba mzazi. Kama wewe ni mtoto, kama basi si wazazi, hata unaweza beba babu na nyanya, maana imeandikwa watoto na wajukuu. Tuendelee. Inasema kuyatenda yaliyo wajibu kwa jamaa yao zao wenyewe. Sasa shika hii mstari mwingine, na kuwalipa wazazi wao, and to pay their parents. Wengine wenyu nawaongelesha mpaka sasa, mnaona wazazi wenyu ndio wako na deni, lakini wewe ndo umeambiwa walipe. Nitasisitiza zaidi, lakini wacha nimalizie mstari huu kwanza. Na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. This is acceptable before God. Ile ambayo imefaa mbele za Mungu ni nini? Ni ya kwamba wewe uwalipe wazazi wako. Haleluya. Lakini wengi wenyu mnaangalia vile utarithi mzazi wako, na wengine wenyu mnawakosoa wazazi. Utasema baba yangu ni mjinga ama hakuwa mwerevu, ama utakosa kutumia yale maneno kwa sababu unaogopa ogopa kwa heshima kidogo, basi utasema yeye hakuwa na chora, hakuwa na panga. Yaani kana kwamba hutaki kutumia kana kwamba yeye ni mpumbavu, ile jina kama ile straight. Lakini unajaribu kutumia kana kwamba yeye hakuwa anajua kujipanga vizuri. Kama angejua kujipanga, angekuwa na mashamba kubwa, angekuwa na nyumba kubwa kubwa, pesa angekuwa na nyingi benki. Lakini unasahau wewe mwenyewe saa hii unanisikia, wewe umetumia mamilioni za pesa za baba yako. Jiulize swali moja. Kama kutoka uzaliwe chakula unakula shilingi 100 kwa siku peke yake kwa mfano, Hiyo ni kumaanisha kama unakula shilingi 100 kwa siku, basi ni elfu ngapi kwa mwaka? Hiyo miaka uko nayo ni ngapi? Hiyo ni chakula tu, na nimeweka chakula kidogo sana, nimeipunguza kama ni shilingi 100. Basi hiyo ni chakula. Je, kuvaa na mahali ulikuwa unaishi. Sasa umekuwa mtu mzima, unajua ili uishi mahali unabidi ujenge, ununue ujenge kwako ama urent. Basi piga hesabu pia, rent ongeza pale, tuipatie mingine moja, ongezea mavazi mingine moja, basi uko na 300. Basi ambazo kila siku, basi ongeza hitaji lingine pale, ongeza ulijipaka mafuta. Hakika si mafuta peke yake, kuna wakati ulikuwa usikii vizuri ukapelekwa ukatibiwa na mambo kadhaa kadhaa. Hizo mambo zingine ambazo hatuzihesabu tuziongeze ziwe 200. Basi kumaanisha shilingi 500 per day mzazi alikuwa anatumia, na nimeiweka kwa kupunguza tu. Hata ningeipandisha zaidi, kwa maana masomo yalikuwa na gharama kubwa na mambo mengine. Shilingi 500 kwa siku kwa mwezi mzima ni shilingi 15,000, na kuna miezi itapita, kwa maana siku zingine, miezi ingine ni 31 days. Picture hivyo. Hiyo kama shilingi hiyo ukipiga hesabu kwa mwaka ni kumaanisha umepitisha shilingi 100,000 na uko zaidi, maana kwa miezi 10 peke yake uko na 150, basi uko na 200,000 na kitu kwa mwaka. Kama nimeweka kwa urahisi zile fedha ulitumia za mzazi. Sasa uko na miaka 20, uko na miaka 30, uko na miaka 40, uko na miaka 50, uko na miaka 60. Basi wewe mwenyewe umetumia fedha ngapi za huyo mzazi? Haleluya. Basi kama wewe mwenyewe hautaki kumsaidia, hizo hizo alizotumia kwako mlipe. Anza kumlipa, jiandike loan. Kama utapiga hesabu yako basi vizuri, uone kana kwamba uko na milioni kama 15 zake, basi mrushiange kidogo kidogo kwa mwezi kama 20. Basi mrushie hivyo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama wale waajiri huwa wanahesabia mtu service, katika wakati ambapo mtu ana retire, wanaona kuna pesa wanafaa kumpatia zinaitwa service, hasa si mshahara. Kwa maana zaidi ya kutumia tu nguvu zake, yule mtu kuna wakati ambapo angefanya mambo mengi na amezeekea pale kwao, wanaona kuna kitu anafaa kuongezwa. Hawa wazazi, huyu mzazi kwa kweli, ni kuulize kweli, yale mambo anakufanyia, mengine angefanyia wengine, angekuwa anaitisha mshahara. Kama angeachiwa watoto awaangalie na mtu ameenda mahali tuseme ng'ambo ili akashughulike, basi angekuwa na lipo hiyo wakati alikuwa anawaangalia. Angepewa chakula ya hao watoto, kila kitu alitumia mpaka matibabu, na tena apewe mshahara kwa kuwaosha na hakika kuwavisha nguo, kuwapeleka skuli. Basi angekuwa anapata mali nyingi. Kama wewe tu ungekuwa umepeana hivyo, baba yako ameenda mbali, ama mfanyikazi wa nyumba akikuangalia wewe hakuwa analipwa. Je, huyu ambaye alifanya si kwa sababu ya kwamba alifanya ni kana kwamba anagojea kulipwa, lakini akafanya kwa sababu Mungu amempatia kibarua, Mungu amempatia kazi akulee. Wanafaa kulipwa. Biblia ikatumia kwamba watoto wawalipe wazazi wao. Najua nikihubiri hivi siwapendezi sana wengine wenyu, lakini kumbuka, unaweza dhamini watoto wako sana. Hawa watoto wako unaweza waona dhahabu, sikatai. Ukose kuona wazazi pia kama dhahabu. Unasahau kesho watakuwa watu wakubwa, wengine wawe madaktari, wengine wawe lawyer, wengine wawe advocate, wawe vibarua, au kuwe jaji ama kuwe hata president. Lakini hawa watoto wakiwa hivyo vyote, wewe na wewe si utakuwa umebaki unagojea msaada wa watoto. Kama tukifuata sheria ya Mathayo 7:12 ya kwamba vile unataka kufanyiwa fanyia mwingine, basi kama haukuangalia wazazi, utalaani watoto wako hawakukuangalia na wewe haukuangalia wazazi.
Si hata Yesu akifundisha alifundisha. Mtu mmoja alisamehewa deni na mfalme, lakini kutoka hapo nje akaona mfanyikazi mwenzake ambaye ako na deni yake, akamkamata akamrusha kwa jela. Yule mfalme alikuwa amemsamehe, akasema kama hawezi samehe mwingine, ni mimi nimemsamehe pia, yeye akamatwe arushwe kwa jela. Kwa maana mambo inaenda same. Biblia inasema wazazi wanafaa kulipwa. Unafaa kulipa wazazi, lakini wengine wenyu mko na kasoro. Wewe mwenyewe umemea ndevu, umefikisha miaka 27 ama 28 na bado unasumbua mzee akupee. Wengine wenyu mumekuwa watu wakubwa kabisa. Imagine wewe mwenyewe mpaka unakimbiza baba yako na panga ati ya kugawia shamba na uko na 35. Na wewe mwenyewe umekuwa kimtu kikubwa, mtu mzima anafaa kujituma. Wewe ndio umepotoka kwa njia. Biblia inasema wazazi wanafaa kulipwa. Si hata ako kadogo ndo mnang'ang'ana ati baba, ati mnasumbua mzee sana, mpatie amani ili ile ploti alionayo awapatie nyinyi mkuwe nayo na mkufanyia kazi. Yeye abaki hana ati amezeeka, anafanya nayo nini na amezeeka? Alikusomesha, tumia hekima aliyokusomesha, wacha ujinga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Saa zingine yazaonekana naongea kana kwamba napotoka, lakini ukweli wa maneno, neno vile Paulo anasema unafaa kulipa, wewe ndio unafaa kukua kweli. Hata Biblia inasema, Paulo akasema siku moja, nalipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto, nilipokuwa mtu mzima sasa nayatenda mambo kitofauti. Kuna wengine wenyu hamuzeeki, mnabaki kuwa na utoto mpaka at 40 you are a fool, bado wewe unakaa na utoto ule, unafaa kurudi shule. Lakini Paulo anasema niliacha mambo ya utoto. Kuna mambo mengine anza kuona tofauti. By the way, haukui kijana, haukui msichana, unazeeka we by the way you are a future ancestor. Unajua unafaa kukumbuka hivyo. Wewe unasikia watu wakisema mababu, wewe ni future babu. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa zingine style zingine za kufundisha mahubiri yaonekana fani, lakini kweli wa maneno na kueleza ili hekima hii ingie ndani yako, uone umelala uamke. Maana kesho yako inadeterminiwa na leo. Biblia inasema walipe wazazi. Si mimi niliandika, Paulo anasema vizuri, nirudie tena hiyo mstari Timotheo wa kwanza 5 mstari 4, lakini kamstari kale kanasema na kuwalipa wazazi wao. Pay your parents. Hata usimsaidie. Najua mnasemanga oh, huyo mzee atakusumbua. Yeye alikuwa na opportunity ya akufanya sijui 1 2 3, ati ajui uko na bidii yako, unafaa kushughulikia watoto wako, unafaa kushughulikia bwana yako, unafaa kushughulikia bibi yako. Sikatai washughulikie, lakini wazazi walipe. Ni jukumu lako la kushughulikia hao wazazi. Haleluya. Ama mnasema wazazi wakizeeka wapatiwe mapasta waangalie. Ama mnasema serikali inafaa kuangalia wazee. Hata kwa nini nchi inafaa kukata pesa isaidie wazee, na wewe uko wapi? Ama unasahau siku moja utazeeka? Ama unasahau wewe ndio next babu, wewe ndio next grandmother, wewe ndio next. Wewe unajiona sahii unajiringa kwa sababu ya umbo wako. Wewe ndo next. Ukitaka kujua ni wewe next, enda uangalie kwa album, utaona picha yako ukiwa katoto kameshikwa. Sasa wewe mwenyewe umekuwa msichana, unajiona ukitembea, kwa maana unaambiwa wewe ni mrembo. You are next kuwa grandmother. Wewe ni next kuwa grandfather. Wewe ni next kuwa baba, kuwa mama. Angalia wazazi wanafaa kulipwa, ni jukumu lako. Wakati unapoandika list ya kwamba unafaa kuangalia watoto wako kuwashughulikia, ongezea kwa hiyo list, unafaa kushughulikia mama, unafaa kushughulikia baba. Nikuulize wewe mwenyewe, ukiwa wewe mwenyewe watoto wako wamekuwa wakubwa, hao watoto wakiwa wakubwa sasa, na wewe mwenyewe hiyo kazi unafanya, maybe sasa wewe ni you are a manager, wewe ndiyo CEO, unajiona hiyo wakati ambapo umeretire huwezi fanya, pengine ni mkulima, nguvu zimeisha, huwezi fanya. Wewe mwenyewe utakuwa unatarajia nani ya kuangalie kama si ya watoto? Anza na kuangalia wazazi wako. Na wewe mtoto, kumbuka hata wewe siku moja utaingia katika ile nafasi ya baba ama ya mama.
Waangalie. Kukosa kuwa lipa, kuwashughulikia, shida ni kwako, si kwao. Halo. Wengine hawako kesho yao. Kama wewe ambao ni mtu yangu, unasema kesho yako ama tunakwambia kesho yako. Lakini kuna watu wengine sasa wanaishi hiyo kesho. Hata vile wanafikiria ni vile ambavyo wakipumzika watenda mbinguni. Kwa maana sasa hivi miaka imesonga, hawafikiri kuoa ama kuolewa, hata wana ile hamu tena, miaka imesonga sana. Hawana hamu ya kukimbizana na mashamba na ploti na vitu, wanakimbizana nazo za nini? Hata wana bidii kubwa ya kutafuta fedha nyingi za nini? Kwa sababu wanaona wako kwa kesho yao. Lakini kuna wewe ambao unaona kuna kesho, basi unatia bidii, ni sawa. Lakini kumbuka hata wewe kuna wakati utakuwa kwa hiyo kesho yako. Na at your prime time, ile wakati wa siku zako zinakaribia za jua kutua, utakuwa uko aje? Ni vizuri kuwalipa wazazi. Paulo anasema hata si mapasta, makanisa iachiliwe kazi ya kusaidia wazazi wakizeeka. Yaani unaona baba amekuboo hadi kwa sababu amefikisha 95, unaona umpeleke kwa father's home, kwa home ya kanisa angaliwe pale, wewe unamsahau. Unasahau hata wewe ID yako, angalia miaka inasonga. Utatakaje? Napenda watu wengine ambao wanachukua hiyo jukumu. Unaamua nitaangalia mama, nitaangalia baba. Na wapendwa, any person with the image of a father or mother wako na muhimu sana. Sasa hivi na kuhubiria ama na kufundisha, kukuwa na mzazi ni kitu cha maana sana. Picture hivi, wewe mwenyewe ukiwa ni msichana ambao haujulikani kuwa na wazazi, upate kijana atake kukuoa, huyo kijana aseme nataka kufanya harusi rasmi. Wakisema wanataka kuja kwenyu walete mahari, waje kwenyu ili harusi iwe sawa, watapea nani? Watakuja kwa nani na una watu wenyu? But kuwa na baba na mama inaonekana umetoka mahali. Halo, wana umuhimu mkubwa sana, wako na maana sana. Mzazi wako hata kama si yeye alikuzaa kabisa, kwa maana kuna uwezekano mama aliyekuzaa aliaga mapema, lakini huyo dada akachukua akakulea, huyo anafaa kulipwa. Inawezekana hata baba yako si yule ambaye amekulea, maana kwa sababu usizozielewa, hakika mama waliachana pengine na mwaka moja na miezi ama sijui ilikuwa wakati mgani. Yule ambaye amekulea amekusomesha huyo mwanaume, amekuangalia mavazi zaidi, pia amekuonya ili usipotoke kwa njia na akakuongoza kwa njia inafaa. Huyo mtu anafaa kulipwa, alifanya jukumu kama la baba. Wengine wenyu hata mjuangi mkiwa watu wakubwa, baba alikuwa ndo analipa school fees. Kwa maana ndio kuna wamama wengine pia walikuwa na ukora. Na kama sasa unanisikia wewe ni umama umekuwa na ukora, wacha. Kwa maana wengine wenyu mnatumia ukora sana. Unapatia mtoto pesa, unamwambia hata baba wasaidiangi, ni wewe umempea. Na uko sure kwa moyo wewe mama, huyo bwana akiwa Nairobi na uko mashambani, ama akiwa mahali fulani, ni yeye, akiwa hata nchi fulani anang'ang'ana tafute pesa, ni yeye alikutumia zile pesa ili mtoto apate school fees, ili apate kiatu, apate chakula. Lakini unataka kujipendekeza wewe, uoneshe huyo baba yao ni bure. Wewe umekosea, wewe umepotea njia, badilika. Mwazaona nikanahubiri na ubaya ama na ukali mwingi, lakini roho wa Bwana yu juu yangu, na naongea vile kwa maana nina uchungu, kwa maana nimeona wazazi wengine wanafanya mambo, na mimi kwa sababu ya kiti nilichopewa ya kukuhutubia leo na kukuhudumia, basi mimi sipendelei yoyote. Hata kama wewe ni mama ambaye hutaki wazazi wa baba aonekane, unakosea. Unakosea. Unapewa pesa na mumeo, Lakini hautaki kuoneshana baba anafanya kitu. Wewe unafanya aje? Unataka kuonesha aje? Wale watoto unalea wa vijana, unataka kuonesha wamama ndo wanafaa kushughulikia mahitaji. Huyo akioa, ukisikia msichana mwenye ameoa anakuletea kesi, utamchukua aje? Akikuletea kesi ya kwamba huyo bwana haprovide, na ni kwa sababu ulionyesha huyo kijana wako ukimlea, baba yao hakuwa na provide, ni wewe. Basi hata akiwa mtu mkubwa aoe, anagojea bibi ya provide, kwa sababu aliona hata mama ndo alikuwa na provide, si baba. Kumbuka, kusimama vizuri una impact mambo mazuri kwa watoto. Afadhali fedha kama zimetumwa na baba, unasema baba yenyu amewatumia hizi. Hao watoto wanakomaa wakijua ya kwamba baba kuna mahali anafanya kazi. Baba ni kiungo cha maana sana kwa maisha. Ukitaka kujua baba ni wa muhimu, uliza ambaye hana baba. Uliza yule ambaye hana baba. Lakini wewe ambaye umekuwa na baba, kumbuka utotoni. Baba yako ukitembea naye kwa barabara amekushika mkono, haukuwa unaogopa. Wacha kuogopa, haungeangalia barabara hata haujali. Akili yako ingeangalia kuna gari, kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna chochote. Kwa maana uko na baba. Na tena ukitembea ulikuwa unaambia baba, nataka switi, nataka kitabu, nataka kitu fulani. Yeye mwenyewe asumbuke, kwa maana ni baba. Ulikuwa at peace. Angalia hiyo kazi ya huyo mzee. Mama pia. Maana mimi naongea mambo ya wazazi, hata kama leo ni Father's Day, sijakuja kusifu mababa, nimekuja kuangalia wazazi ambao Mungu amenipatia kazi leo. Mama pia ni kiungo cha muhimu sana. Mara ngapi huyo mama alikaa kwa nyumba anajituma, hata shule mikutano namuona ndiyo pale akisimama akutetee, hata saa zingine analia mbele ya mwalimu akimuomba tafadhali tu awapatie muda kidogo ili usome. Mara nyingine anaenda safari ndefu akikusumbukia. Mimi huwa nakumbuka hata kama mama yangu ni marehemu, mambo mengine yananiuma sana. Hata ni wakati nilipoona mama yangu amegonjeka anakaribia kufa, niliuliza Mungu maswali. Nikauliza Mungu, si ungeruhusu mama aishi? Aishi hata miaka ambayo nitakuwa stable vizuri nimwangalie. Nikikumbuka aliyofanya. Nakumbuka nikisoma wakati mwingine baba pia kasi amefutwa. Baba anajaribu kwenda kutafuta tu tuone hata chakula cha kunywa. Lakini huyo mzee akitafuta hivyo hata hana kazi. Saa zingine hata inashindikana, maana ye hana kazi. Mama naye anaona anafukuzwe shule. Anashindwa atafanya namna gani, mpaka anakimbia kule ambao ni kwa waheshimiwa ili awasikize tu ama wanaweza nisaidia, wanaweza tusaidia kulipa skuli. Hata wakati ule wetu hakukuwa na hizi mambo za basari basari, sijui ilikuwa ni nini mbaya. Anaenda mahali pale akijaribu kuomba tu ama anaweza saidika tu. Anaenda anamzungumzia mwalimu. Nakumbuka lile jambo, na nakumbuka haswa siku moja alikuwa pia wale ndugu zangu walio nyuma, maana wengine wamezaliwa tu nikiwa nasoma. Mama alikuwa na ujauzito ule bado anatembea safari ndefu, maana magari zimegoma. Lakini ameenda kwa mheshimiwa akipelekwa na mama wengine rafiki zake ili waombe tu ama inaweza patikana kitu kidogo nisaidiwe nisome. Lile jambo linaishi mpaka leo, hata kama ameshapumzika lanisumbua. Wapendwa, leo hii inataka kusema nini? Ni vizuri sana hata wewe uangalie. Nikipiga hesabu baba vile alivyofanya, wakati ana shida inanisumbua na kosa amani, kwa sababu huyo mzee alivyong'ang'ana, naona vile anasumbuka. Hata mara nyingine analala nje aking'ang'ana tu, ama anaweza pata pesa kidogo, maana kazi ambayo amepata tu ni ya usiku. Hata saa zingine inambeba 24 hours, hata 48 hours apate kitu ili kuwe na chakula.
Akibahatika mahali yako, anabeba kitu anatuletea kama zawadi. Yaani kwa ufupi, mali na vitu alizotumia mzazi yule, kama hakika zinaweza ekwa pamoja alizotumia kwangu, najua huyo mzee anaweza kuwa tajiri mkubwa sana, pengine ana sifa nchi hii yetu na mbali, lakini alikosa kudhamini mengine, akadhamini mimi. Masomo yangu pengine angekuwa amemjengea nyumba kubwa zaidi, lakini kujituma kwake. Mara nyingine walikuwa na ukali kwangu, nadhani wananichukia, kumbe hao ndo wananiongoza kwa njia sawa. Wale wengine ambao wangetaka niangamie wananionyesha niko sawa, lakini wale wanakuwa na ukali wakinionyesha hapana. Basi kwa sababu ya uoga najinyenyekeza, naacha na mambo mengine, kumbe inanisaidia. Mimi nilipokuwa mtu mzima nafurahia viboko nilizopigwa na mama na baba. Nalipokuwa mdogo nalidhani kwamba wananichukia. Mimi nalidhani kwamba mama hanipendi, nalidhani kana kwamba baba hanipendi, hanidhamini kwa sababu ya kunikosoa. Lakini wakati ambapo nimekuwa mtu mzima, nakumbuka yale mambo ambao Mungu ameniondolea kwamba hayakunipata. Maana wengine ambao tulisoma nao ambao hawakukosolewa kama mimi, wengine ni marehemu, walipigwa risasi wakiwa wanafanya wizi na uaji. Lakini kumbe katika ukali ule wa kunionya nisitembee na akina fulani, nisifanye hivi, katika ukali ule mpaka sometimes naekewa lockdown na mzazi ya kwamba siwezi toka mahali fulani, kwa maana nikitoka ni kichapo ama narekebishwa kwa mbinu fulani. Lile jambo liliniwezesha. Mara nyingine hata nasukumwa nichukue kile ambacho kiko ambacho wameweza. Mimi naona kana kwamba wanakosea, lakini kumbe wanaona jambo. Mimi natazama vile ambavyo wazazi hufanya. Biblia ikinakili wanastahili kulipwa. Nikuulize wewe mwenyewe, ukitazama kutoka ulipokuwa mdogo mpaka ulipomaliza, tuseme form 4 kwa mfano, ni mara ngapi ulijinunulia nguo? Nyinyi wa sasa ulijibaia diapers mara ngapi? Wale wa zamani zile napi, zile tutaweli kidogo mlikuwa mnatumia, ulinunua ngapi? Halo, wewe mwenyewe uligharimika nini mpaka hapo umefika? Lakini hao walijinyima, wakavali wewe kualiko wenyewe, wakajinyima. Mara ngapi chakula ikipungua, mama anachukua kana kwamba hana njaa sana, ili wewe ule, lakini sikumaanisha hana njaa, ndani yake anaugua. Mara ngapi baba hakula hata lunch, hakushiriki lunch kwa sababu fedha ni kidogo. Nakumbuka kuna mzee mmoja siku moja aliniambia jambo ikaniuma. Huyo mzee alikuwa ametafuta kazi, akatafuta kazi mchana ikafika mwisho, akawa na usiku imefika hajapata chochote, akawa anashindwa anaenda kwa nyumba kufanya nini. Lakini muda wa saa 2 hivi akitembea, akaona chini shilingi 200, akafurahi, akashukuru. Akienda kuenda mahali ambapo kuna gari za kuenda kwake, akasikia zinaitisha shilingi 70. Akaona zile pesa akitoa 70 atabaki na 130. Akakumbuka watu wake hawakuwa na kitu kutoka asubuhi, watoto na mke. Akashindwa sasa, akitoa 70 pale itakuwa namna gani? Akaamua atembee mahali pa kilomita kama 16 hivi, atembee ili afikie kwa nyumba akiwa na ile 200, pengine wanaweza pata chakula. Alipofika akapata mke, naye mke amekuwa na pressure na stress, maana watoto hawajapata chakula kutoka asubuhi, na tena mumewe amechelewa sana, imefika mpaka saa 2 hivi, saa 4 hivi.
Basi yule mke naye kupata mumewe anafika saa 4 na kitu, akaanza kelele kutoka kwa mlango. Wakati mume amefika kwa mlango, akaanza kelele. Yule mume kwa sababu hataki mambo mengi, akampatia zile fedha. Yule mke akaongeza kelele, akimuuliza hii ni pesa za aina gani hizi? Sasa hii imekuja hata kumechelewa, duka zimefunga fungwa, na hii pesa ni ngapi itaweza kutoshea mahitaji yote yenye iko? Tazama watoto ni wanne, nini na nini, mambo mengi. Yule mume alimwangalia mke akanyamaza. Yule mume hakumjibu chochote, akaenda akalala. Mimi sijui ni nini ilinishika asubuhi ile, nikasikia nikihimizwa na Mungu nitembelee ile familia asubuhi, maana alikuwa rafiki yangu. Nilipofika pale asubuhi ile, nikaitana, nikasikia mzee ako kwa kitanda. Basi yule mzee kumuongelesha, akaniongelesha akiwa kwa kitanda. Akanijibu hivi, akaniambia, mtu wa Mungu, mimi nasikia niende mahali nisipojua naenda wapi. Nikamuuliza, ndugu yangu, kwa nini imefika hapo? Sasa ndipo alinielezea vile ilifanyika siku iliyokuwa imepita. Basi aliponielezea mke wake ako nje anaandaandaa uji pale. Aliposikia mke wake alikuja akilia. Akasema mimi hakuniambia hivi. Hizo ndo shida alizopitia. Hakunieleza. Nikamuuliza, ulimpatia nafasi akuelezee ama wewe ulimhukumu tu? Hapo nikaona vile baba hupitia changamoto. Huyo mtu hakuwa ameshiriki chakula ama nini hata kutoka asubuhi, hata yeye mwenyewe. Na bado anatafuta kazi, hakupata mchana wote. Alibahatika kuokota 200 saa 2 ya usiku. Akanyosha mguu mtu mwenye hajakula kilomita 16 hivi. Haleluya. Nasema nini wapendwa? Sometimes wazazi wanapitia mambo mazito na makubwa. Wanapitia changamoto nyingi. Biblia mpaka Paulo anaambia Timotheo, mambo mengine si wazazi ambao waachiliwe kanisa, hata hao watoto wanafaa kujukumika. Wewe ndiye mjukuu wa hiyo familia, wewe ndiye mtoto, you need to stand. Unafaa kufanya kitendo. Hii ni Bible, hii ni neno la Mungu. Unafaa kusimama ushughulike. Na tena nilisema msiwe na ujinga fulani ati umekuwa mtu mkubwa na bado unakaa kaa hapo. Sasa mzee amezeeka, mama amezeeka, nawe bado unashinda ukimsumbua hapo, nisaidie na kitu. Wewe toka ufanye kazi kama watu wengine. Kama hata utasema kuna kazi, enda uanze biashara. Na ukisema una capital, hakuna, kunalingana ni biashara gani. Kuna biashara capital yake ni 100. Kuna biashara ingine capital yake ni 500. Kuna biashara ingine capital yake ni 200,000, hata ingine ni milioni 10, hata milioni, kunalingana. Wewe ukigojea kuanza biashara kubwa, wewe ndo unakosea. Hata Biblia inasema umeaminika kwa kidogo, ongezewa nyingi. Wacha kudharau hiyo kidogo, anza hiyo kidogo. Kuna biashara zingine hata unaweza omba mtu hapo jirani, umwambie nimefikiria kufanya biashara fulani, akisikia ni ya 200 akwambie shika uanze. Halo? Na upate imekupatia 100 yako mbili. Nasema nini wapendwa? Unafaa kuamka. Unafaa kujituma, ukumbuke jukumu ni kwako sasa. Wazazi wako hawakui vijana na wasichana, wanazeeka, na vile wanazeeka ni kumaanisha wanahitaji mkono wako washikilie. Basi ni jukumu lako uanze kuchukua ile jukumu kuwashughulikia. Si wakati walikuwa na nguvu walikushughulikia, sai nguvu hawana, unagojea. Wewe ndio uko na kasoro. Jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri. Toka bwana. Toka ujitume ufanye kazi. Halo. Halo. Ni jukumu lako kuwashughulikia. Imagine unakaa chini, wewe msichana mkubwa, umefikisha miaka yako 30, yani unakaa chini umtawale mama yako akupikie. Unaona ni kama uko sawa? Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wewe unafaa kumlipa mzazi kwa kufanya mambo.
Mambo mengine ni jukumu lako kulipa. Halo. Na hapa nitaongea muone ni kama kujitetea. Kuna wazazi wengine wa muhimu pia sana, hatujui. Nao ni wagani? Wale wazazi wa kiroho. Hii mambo ikianza, Paulo anaonyesha kwa sababu watu wamekuwa mzigo saa zingine kwa makuhani, kwa Timotheo, kwa mabishops. Sometimes mzazi mmoja ni your spiritual father, your spiritual mother. Na wengine wenyu mtashika venye nawaeleza. Maana huyo pastor alikushika ili usimame. Amekulea mahali, hata wengine amekulea kwa huduma. Ulienda mahali pale wewe mwenyewe, akakulea ukaweza kujifahamu wewe ni mwimbaji, ukaweza kujielewa wewe ni mhubiri, ukaweza kujielewa na akakushikilia ukasimama. Lakini sasa hivi wewe kenye unaangalia unaona uko na utukufu sana, unasahau kuna mahali ambapo wewe ulitoka, kuna mzazi aliyekuzaa katika lile jambo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni jukumu lako kuangalia wazazi, awe ni mzazi wa rohoni, awe ni mzazi wa kuzaa, wale ni wazazi hasa. Mimi nimewaona watumishi ambaye anachukua mzigo, anasomesha mtoto na si mtoto wake. Na sijui watu kwa nini huwa wanauliza swali. Kanisani kwetu kukiwa kuna watoto waendi shule, wanaulizanga pastor anafanya nini? Nikana kwamba hawa watoto ni pastor alizaa. Halo? Kwa maana pia pastor amefanywa mama ama baba yao. Na mara nyingi huwa wanachukua hiyo jukumu. Kuna mapasta wengi hata wangekuwa wamefanya makubwa, lakini wanatumia pesa kusomesha mmoja shule, anatumia uwezo wake kushikilia mwingine ambaye anahitaji kushikiliwa wapi, anashikilia pande na pande. Lakini wengine wakisimama wanasahau wale ni wazazi wanafaa kushikiliwa. Haleluya. Nikiongea hivi najua wengine wenyu mnakumbuka. Mimi nimewaona wengi, hata wengine ambao nimeona wazazi, nimeona pastor wenzangu, bishops wenzangu, apostles, reverends, wale watumishi wengine ambao wanashikilia watu, nao wakishikiliwa wakisimama, kazi kubwa wanafanya ni kusengenya hao mapasta. Hata mwingine aliniambia, nikamuuliza ama ako sawa ama ako na akili mzuri akijiona. Anasema pastor ana pesa mingi sana lakini hawezi jisaidia. Yeye hananga ujanja wa kujisaidia. Na yeye ni mmoja ambaye analipiwa nyumba na huyo pastor, maana yeye mwenyewe ako mahali anashikiliwa na pastor pengine ili aweze kusimama na miguu yake. Pastor anamlea mtu ametoka mashambani, alikuwa anaangaliwa na wazazi wao, ameanguka kwa mikono ya pastor. Pastor ndo amekuwa mzazi namba 2 tena amlea hapo pengine. Baada ya mtu kupata kazi, kuanza kuona anafanya mawili matatu, anaona pastor ndo hajui kutumia vizuri fedha, angekuwa anajisaidia. Na matumizi yake moja ilikuwa kumshikilia huyo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni vizuri any person ambaye anakuparent, mtu ambaye anakulea, ni vizuri kumwangalia. Inawezekana mwenye alikulea si mama, si baba, ni babu yako, muangalie, ni nyanya yako, muangalie, ni auntie, muangalie, hata kama ni cousin, hata kama ni brother yako mkubwa, hata kama ni sister yako mkubwa, huyo ni mzazi wako. Mzazi si kwa sababu tu alikuzaa. Hapana. Haleluya. Si kwa sababu tu alikuzaa mzazi. Ni yule aliyesimama katika ulezi. Yule aliyesimama katika ulezi. Jina la Bwana lipewe sifa. Msifikiri mimi nimekuja kukutuma kwa biological father umtafute ama biological mother. Wengine wenyu mlizaliwa na mama, mama akakupatiana kwa kina baba na akatoroka akaolewa. Na akapata ako na watoto wengine 5, hata akumbukangi ni kama unaishi wewe. Hata wengine wenyu baba alikuzaa na mama yako tena akajificha, akatoroka, akatafuta mwingine, ako na wengine 8. Lakini alipotoroka kuna mtu alikupokea. Hata Biblia inamkumbuka Yusufu kama baba wa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kama hata Biblia yenyewe inamuhesabu Yusufu kama baba wa Yesu. Na kwa kweli mimi na wewe tuko na uhakika ya kwamba si alimzaa biologically. Je, ilionyesha nini pale? Baba hata ambaye anakulea ni wa muhimu, mama ambaye anakulea ni wa muhimu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unafaa kujukumika. Stand on the gap. Simama katika pengo. Wale wazazi waangalie. Hawa wameekwa pale, ulipewa ili katika uzee wewe uwalipe. Ama afadhali wangeinvest kwa NSSF. Wakipata retire inawapea pesa kuliko invest kwako. NSSF wakikatwa katwa mshahara kitu kidogo kidogo, sijui 20, sijui 600, sijui pesa ngapi walikatwa. Wakikatwa wakifikisha miaka 55 wanaenda wanadai. Serikali inaelewa hawa watu kweli ni wazee. Hawa watu walifanya kazi, basi wanafaa kupewa hizi pesa na wanapatiwa na interest, maana zilizaana. Lakini kama NSSF iliyokatakata basi inaweza ona ipatie wale wazazi. Je, wewe mzazi aliinvest mavazi, mzazi aliinvest karo ya shule, mzazi aliinvest kule, hata afya. Wengine wenyu ni pesa ngapi zimetumiwa hospitalini juu yako? Baba yako kama angetumia hizo, hakika ungekuwa babaya. Hata wazazi wengine wamenunua hata kiwanja ya kanisa ili wewe uombewe upate mazuri. Hata wamenunua mashamba wakiamini mimi nitajitolea hizi vitu za kuhubiri kwa madhabahu, Mungu anionee huruma, hawa watoto wangu wabarikiwe. Wamefanya mambo mengi for your sake. Wamejinyima mambo mengi. Hata wazazi wenyu wangekuwa warembo sana, your mom hangekuwa na tumbo round hivyo, kwa sababu amekuwa na hiyo tumbo round juu yako, alifanya operation na sasa tumbo hakuna jingine angefanya. Basi tumbo venye ilichinjwa na daktari, basi tumbo ikakaa hivyo. Sasa unaona ni kama ana shape mzuri, hata hutaki kujioneshana na yeye. Unaona ni kana kwamba ati anakaanga sura fani fani kwa sababu ya tumbo yake venye inafanana. Wewe ndio uko na kasoro, kwa maana wewe ndio ulitumika. Wewe ndio ulitumika. Ni wazazi wangapi wa mama wameshonwa pande tofauti kwa sababu ya kuzaliwa kwako? Ni mara ngapi baba yako ameumia kwa sababu yako? Ameshinda kwa jua. Mzee anatukanwa na bosi wake na ni mdogo kumliko, anajinyenyekeza kwa sababu hataki ile kazi ipotee, apate karo yako ya shule. Baba yako anafanywa madharau mpaka na waliomwajiri na wengine ni wadogo kumuliko, hata wanamchukua hivi hivi, naye hata anajinyenyekeza for your own sake. Biblia inasema wanafaa kulipwa, wanafaa kulipwa. Wewe angalia watoto wako unawalea. Nikuulize swali nikikaribia kutamatisha, nikuulize swali hii mpendwa, hao watoto wako unaweza taka wasimame nawe tu? Ukiwaangalia unawaangalianga juu unaona kesho wanaweza kushikilia. Basi kama ni hivyo, wewe unawaangalianga wazazi wako? Lastly, kubaia ama kununulia mzazi wako kitu ilikuwa siku gani? Tuseme hata kama ni nguo, enda uangalie hata baba yako ako na kiatu iko namna gani. Kuna harusi nimeona ama masherehe nimeona zikitengenezwa, wazazi wanatoka na nguo mpaka mtu anaibika, kwa sababu when last wewe ndo uliangalia. Na saa hiyo mtu ameenda pale, yeye na watoto wake wana gari kubwa kubwa za kutisha, wanatembea hata na ndege. Yeye mwenyewe anaenda kuongea kizungumzungu mingi, kuongelesha mzazi kizungu mingi mingi mingi, lakini baba yake hata nyumbani hawezi mnunulia kasola, anapoeshanga kataa kale kakupuliza. Wewe mwenyewe inakupasa uangalie mpendwa. Mimi lile jambo linaniweka uchungu kuuliza, wewe mwenyewe jua ni mtoto, kesho yako unaona aje? Sitaongea sana, lakini nimekupa swali nikakuonesha ni kwa Biblia imeandikwa ya kwamba unafaa kuwalipa wazazi.
Pay them ni Bible. Hata kama hautafanya kuwasaidia, juu wewe utakai kuwasaidia, unaonanga hafai kusaidiwa, walipe basi. Biblia imesema walipe, uko na deni. Na kama hutawalipa deni, usingojee watoto wako wakulipe. So zoea maisha. Ujipange mapema wakizeeka. Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana. Amekasirika miaka baada ya kusonga, ameuza ploti. Ameuza ploti kama milioni mingi, nadhania ni kama 8 or more. Huyo mzee baada ya kuuza hiyo ploti, watoto wanagojea wagawiwe gawiwe, anakataa. Aligawia kitu kidogo kidogo sana. Hata maybe mwenye alipewa mingi ni milioni 1. Hizo zingine mzee akakaa nazo. Juu aliona hawa watoto wamekuwa watu wakubwa na maybe anaona wamshughuliki. Mzee akasema wacha kunywange supu kidogo kidogo kabla hajapumzika. Atakuwa anakula nyama akipumzika kidogo kidogo mpaka angojee siku yake. Kwa maana watoto wameona hamsaidiagi. Hamsaidiagi, akajua sasa mimi sifanyi. Akajua ataziweka kwa account tu. Mzee akikaa akiona kashida kidogo anatoa 5. Anakula pole pole. Mungu na awabariki sana.
Haya.
Mungu awabariki sana, nazidi kuwa nanyi. Lakini mkumbuke wazazi muangalie. Kwa sababu unajua watu wengi wazazi wanatembea tembea na kiatu imeinama. Mtu anasema hata nikinunulia baba yangu suti anaendaga nayo kwa shamba. Wacha ende nayo alime nayo.
Ndio.
Wacha alime nayo hiyo at least isemekanage kuna mzee.
Unasema ni wamama wangapi wameshonwa sababu yako. Alafu unaanza kumhangaisha hapo.
Na hiyo uchungu yote alipitia. Kama wewe ni mama,
Baba yako ameendesha baiskeli miaka mingi sana sababu yako.
na wewe mwenyewe
Unaanza kumwambia portion yangu iko wapi?
Wewe mwenyewe unaenda kumgombanisha, kumwitisha shamba. Na ameishi kuendesha baiskeli, ameishi kufanya hizo mambo zote juu yako. Wewe umempatia nini?
Si unyenyekee.
Hata si kwa biashara mtu anakanga capital ndo avune. Wewe umeweka gani kwa mzee ndo uvune hiyo share?
Kwa nini usinunue kama baba yako na mama yako vile wameng'ang'ana?
Kwa nini? Na hapo kwanza umesema kwa nini wewe usinunue? Au walinunua, wewe kwa nini usinunue?
Aya.
Aya.
Mtumishi, umenifurahisha, unasema shame on you.
Hiyo ni kweli. Kwa sababu hao watu hawana haya bwana. Hao watu hiyo ni
Wengine hata Father's Day hawezi ambia babake Happy Father's Day.
hata wengine wanamchukulia mzazi panga. Akitishatisha mzazi panga yeye mwenyewe, na anamtisha kwa sababu ya shamba, na hiyo shamba si yake.
Ndio. Haya.
Na si ati alikuwa amenunulia baba yake.
Na mzazi sio lazima akupatie.
Na hata mzazi akiamua auze kama mwenye nimekuambia, atobomoke kidogo kidogo, akona kunywa supu, ako tu sawa, ni yake.
Kuna kunywa supu. Mali ni yake.
Mali ni yake. Ni vizuri angalieni wazazi wenyu.
Unasema vizuri.
Otherwise Mungu awabariki sana. Naitwa Apostle S. Mwaniki Mwangi, na hudumu na kanisa za True Vine Elders of Prayer Ministries. Si kwamba nina ubaya, lakini nataka ujinga isikae ndani yako. Hata mwalimu alikuwa anatupiga na kiboko afukuze ujinga. Saa zingine hata anatusomea maandiko. Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 15 inasema katika roho ya mtoto kumefungwa ujinga, lakini kiboko hufukuza hiyo ujinga. So Mungu awabariki sana.
Haya.
So mkiona ni kana kwamba nilikuwa mkali, hapana. Ni kiboko ya kufukuza ujinga ili watu wakuwe na hekima.
Mfanye vizuri mtumishi. Mmefuatilia ujumbe, umeona mimi kazi yangu imekuwa kucheka tu.
Aya.
Tunashukuru. Kuna wimbo wa Ndakuinamirira.
Hiyo ni wimbo ya kusema nainama mbele zako na shukuru kwa maana ya mambo yale umetenda. Hata bado kwa hiyo kuna stanza moja inasema ni wewe mzazi mwema Jehova.
Ndiyo.
So kwanza baba ni mzazi.
Uko nasikiza kodio?
Hiyo wimbo iko nasikiza na ni unaweza eka, ukiingia YouTube utaipata pale, ama vile vile unaweza tuma 1063 769 utume kwa 811 unazipata pale.
Kiingia YouTube,
Ama ukienda kwa YouTube tu uangalie hizo Apostle Mwaniki Mwangi utazipata pale, na utaona sikiza nimeweka hapo kando zote, hata zile sikumbuki sikiza code zake utazipata hapo. Barikiweni sana. Wiki ya baraka. Shalom.
Haya msikilizaji, nasi tutakuwa tunaondoka kitambo kidogo tu. Imekuwa furaha yetu kuweza.